Kabla sijarudisha nafasi kwa shehe wetu mwenyeji ambaye yeye ndiye atatia kofuli, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru mashehe wote wa mkoa mliohudhuria na wajumbe wote tuliohudhuria kikao hiki. Maneno tuliyasema ya kuonesha utayari wetu katika kupokea ugeni mtukufu wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao watakuwa hapa mwezi Novemba. Lakini vile vile nishukuru kunipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashehe wa kanda ya Ziwa. Lakini niseme kwamba Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, sasa sisi ni kamati ya maulidi ya kitaifa inayofanyika Mwanza.
Takbir.
Kuanzia sasa hivi tutakuwa pamoja na kamati yako ya baraza la mashehe la mkoa na wanaoingia, na sisi kama kamati ya maulidi ya ufanikishaji wa kamati ya maulidi ya kitaifa itakayofanyika hapa, ambayo hata watakaotoka nje waweze nao wasome kwamba kumbe ujirani sasa uko hivyo, kwamba sasa watatuona pale, sasa sio wageni tena. Na ninawashukuru, naona mmeanza vizuri. Nilidhani leo mashehe mtakuja mmevalia majoho, ningewaambia amkuja kazini. Sasa kwa kuwa tumevaa hivi, inaonyesha kwamba tunajiandaa kwenda kwenye kazi. Maana ukishavalia joho wewe umekuwa mgeni, lakini ile koti hivi. Sasa sisi siku ile, kuanzia sasa mimi nasema, si ndio mwenyekiti? Ndio tunamalizia kikao.
Naam.
Kuanzia sasa katika maazimio ya kikao cha mashehe wa kanda kwamba mashehe wote wa kanda ya Ziwa kuanzia leo ni wajumbe wa kamati ya maandalizi ya maulidi ya kitaifa inayofanyika mkoani Mwanza.
Takbir. Allahu Akbar. Sallu ala nabi.
Namba za simu zichukuliwe, tutakuwa tunakuja bila ya vikao vya kuahiri, yani mtu akipata nafasi anakuja kuona mambo yanavyokwenda. Na tutakaa bega kwa bega na shehe wetu wa mkoa mpaka dakika ya mwisho, mpaka wageni waondoke Mwanza.
Inshallah.
Hili ndio azimio letu mlilotuitia. Jambo la pili, ninashukuru kwamba tayari mikoa jirani imeshajua kiwango ambacho kinapaswa kuletwa. Ni pamoja na mkoa wa Kagera, katibu ataleta kiwango chake mapema iwezekanavyo, ili kamati kama tulivyosikia vinavyoweza kununuliwa vinunuliwe, tusisubiri mwisho. Hapana, kamati ipate kibali, isiwekewe mizengo, ili mradi vitu vyote viko wazi. Kinachopatikana kwamba tunaona tununue maji tuyaweke, nunua maji mweke, kwa sababu bei zinabadilika na vitu vinabadilika. Na mkiwa na kitu, atwairu fil yadi khairun min 10 alfarat, kamoja mliko nako mkononi ni bora kuliko 10 vinavyoruka. La pili niliyotaka niombe kwamba kamati ya maulid isiwe na muda wa kukutana, ikutane mara kwa mara, yaani muweke kama kijiwe. Hii siku zilizobakia, mwezi tuna mwezi wa 10 tu, huu umeisha leo, si tarehe 16, 17, hakuna tena siku, huu haupo. Na ule wa maulidi nao hatuwezi tukauhesabu. Mwezi tulio nao ni mwezi wa 10.
Kwa hiyo mjipangie, kama ni kahawa, ni birika la kahawa, mnapanga kijiwe chenu jioni, kila jioni mnakutana kupeana taarifa. Watu waliokuwa na uzoefu wa mambo haya, na nadhani ile kauli mbiu ya Mufti ya kujitambua, kubadilika na kuacha haijakaa vizuri. Mazoea tuliyo nayo, na mimi nilishaona vitu hivi, mwisho mnabaki wachache. Naweza mkaanza wengi, mwisho mkabaki wachache ambao aibu mnasubiria ziwaangukie mgongoni, ambao ni shehe, katibu na mwenyekiti. Naanza kumtafuta fulani yuko wapi, haonekani, maana fedha hazikupatikana na vitu vingine havijapatikana, na yeye ndiye mlimwambia alipie vyumba, analipia na fedha kutoka wapi? Anatoroka, anaondoka. Juzi tulikuwa Korombo. Mimi bahati nzuri nilifika mapema juu ya maulidi ile, nilikuta mheshimiwa Mufti ndiye amesema yuko jikoni, amejifunga kikoi pale jikoni. Mufti kama ilimfika Mufti, Sheikh Kabeke inaweza ikakufika, lakini tunaomba kwamba isikufike, maana na sisi mashehe wa mikoa tumesema tutakuja, tutaweka kambi hapa
Sallu ala nabi.
ili tuweze kufanya jambo hili liweze kufanikiwa. Lakini jingine niwaombe kwamba tutangaze maulidi hapa Mwanza. Mna bahati, vyombo vya habari viko karibu, sio kama Kagera. Vyombo vya habari najua vinahitaji gharama na nini, lakini nimeona humu habari ya matangazo mtafanya. Ninyi ni wataalamu wa wajumbe, mtajua ni labda kama Ijumaa tuna mahasidi hapa inakaa inatangaza, kuna zingine tuitangaze maulidi. Maimamu wa misikiti ndiyo muda wa vipimo hivi katika misikiti yetu, iwe sehemu ya hutuba. Unajua wewe unaweza ukakaa kusimulia yale ya zamani, hakani kuna hakani, sultani kuna. Sasa tunasema maulidi ya kitaifa inafanyika Mwanza. Kama inashindikana kwa Kiarabu, unaisema kwa Kiswahili na kuiombea hata dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba zile za mwisho, tuwezeshe hadhara yetu iende vizuri, tuondolee hivi, fanye hivi, tuitangaze, tuiseme. Naona wenzetu wanapofikia kwenye vitu vyao, wanavyovitangaza mpaka inafikia ile siku kila hata mtoto anajua kitakachofanyika, lakini sisi tuna banabana hivi. Kutangaza ni jambo zuri. Kwa hiyo mwisho wa kikao changu niwashukuru tena na niseme kwamba kikao chetu hiki si cha mwisho, kimekuwa cha mwanzo. Tutarudi tena, tutarudi tena, maana kuna vitu vingine vinahitaji na sisi tushiriki, tuweze kuona na mawasiba yetu yatakwendaje na mambo yetu yanakwendaje. Umeona mna visomo vingi humu vinasimamiwa na tusaidiane fikra. Lakini la mwisho ambalo si la kufunga, ukusanyaji wa fedha. Maana sisi tumeona hapa vyanzo. Sisi niliona sisi hata tungechanga milioni 1.5 sisi mikoa saba, mikoa mingapi, tutapata karibu milioni 10. Milioni 10 kwa milioni 137, bado tuna kutafuta hizo 137 tunazipata wapi? Ziko mikononi mwa kina nani? Hapa ndipo patatakiwa mwenyekiti wa kamati ufanye kazi ya ziada, na najua umeshapanga utakavyokwenda, Lakini panahitaji kuzisaka, kuhakikisha umezipata ili mambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo hiyo muifanye iwe ndiyo kazi hiyo, msichoke. Anayekuaga jioni unarudi na utatembea, tunatembea mpaka viatu vinakwenda kombo, lakini kwa hadhara ya Mtume najua kwamba mambo yatakuwa mazuri. Nadhani mengine tutaendelea kuzungumza. Mashehe, kazi yetu ndio hiyo, na sisi tunakwenda kusema kule na kualika watu maana sherehe ni watu, vikosi vingi vingi, hawa matwari hawa hivyo, najua watwarika hawa.
Sallu ala nabi.
Tulikuwa Tanga Korogwe pale, uliona zafa ya jioni ilivyokuwa, sijui ilikuwa wanatoka wapi, yaani mpaka ikawa vurugu, mpaka wakafikia kuwasitisha. Na sisi tuanze kuandaa hao watu wa kupanda siku ile ya jioni ya kupokea maandamano, anayapokea mufti yupo pale, naona watu wanakuja kama wanaumwa njaa pale. Tuwe na vikosi viandaliwe, vionyeshe ndio mwanzo bwana, mwanzo wa mvua ni nini? Hii sasa mawingu yasiyopatikana, mawingu, mvua inatoka wapi? Itakuwa ya balaa hiyo. Kwa hiyo tuanze kuandaa na vikosi, wasomaji, nini nini nini, ili mambo yetu yaende vizuri. Mimi nimalizie kuwashukuru tena kunisikiliza, kuniamini. Shehe, sijalipa wewe madeni yako. Wewe kila siku uko Bukoba, wewe Bukoba umeshakuwa mwenyeji. Huyu anaingia anapiga simu, niko mjini humu. Nikamwambia bwana, nilishakupa ufunguo, wewe fungua unapotaka kufikia fikia basi. Juzi alikuwa kwetu, kaja akatuwahutubia pale, tuna sisi tuna mpango huko, akatukuta tuna mpango Biharamulo, kawahutubia utadhani labda yeye alishaupata, alafu kaondoka zake kaenda Kampala. Sasa kwa hiyo na sisi tunaona kwamba tukipata nafasi ya kuja kujitoa na sisi angalau kukulipa kidogo, tuweze kuja tushiriki katika mambo haya. Lakini Waislamu, pokeeni jambo hili kwa moyo mmoja. Innamal a'malu binniyat. Tusahihishe nia zetu kabla ya ile amali, tuhakikishe jambo hili hatutatoka kusema maulidi hatuipokee, tumeshaipokea na itasomwa inshallah. Lakini nawaomba umoja, ushirikiano, upendo, ushauri. Tusijenge kitu kitakacholeta lawama. Tukiwa na fikra kwamba ngoja tuone litakavyokuwa, inawezekana Mwenyezi Mungu akalisimamia, akaleta watu wakalisimamia, unakuja kulidandia, unakosa nafasi, mmeshafanya nini? Mimi shekhe, si mtume bwana. Mtume ndio, lakini nafasi ndio imekuwa nyuma. Tutazungumza baada ya maulidi. Sasa baada ya maulidi wamesema tathmini, hakuna tena, mambo yamekwisha. Mimi nawaomba tushirikiane. Jambo tumeshaliingia, tuliingie kafa. Kila kona inapopaswa tuliingie, tuingie. Tusimwachie katibu, tusimwachie mwenyekiti, tusimwachie shehe, tuache hili jambo letu kabla ya jua, tuone jambo hili linafanikiwa. Umoja, mshikamano. Baada ya haya, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, wewe ndiye mwenye jambo, nikuombe sasa, ni muda wako kama ulivyosema mwanzoni, ukaribishe tuzungumze dakika wiki, alafu tuje tukiainishe, maana hatufungi, tunakiainisha, maana kikao kinaendelea, kimefunguliwa na kikao cha mashehe wa kanda ya Ziwa linafanya nini? Kinaendelea. Karibu.